Asubuhi wametangaza kupunguza bei ya mafuta na shilingi 10 peke yake. Sisi United Alternative Government tulitangaza kwamba pendekezo letu ni shilingi bei ya mafuta iteremke mpaka shilingi 170. Hii yao wamefanya imebakia 220 shillings per liter. Na bado kwa sababu hiyo gharama ya maisha itazidi kwenda juu. Kwa hivyo tukiwa hapa Father, tukumbushane pia hatuwezi kukubali tabia ya kuleta uhasama, ghasia mahali patakatifu kama kanisa. Juzi wakaweka tear gas kanisa huko Nyeri la Anglican Church. Juzi kwa Anglican Church again, All Saints Cathedral, wameweka magun mahali watu walikuwa wanaulizana hii bajeti itakuweje, wakaleta magun wakatawanya watu ambao wana heshima duniani kote kama vile Amnesty International, Kenya Human Rights Commission, TISA. Ni kama vile Mheshimiwa Salasya alisema, kila kuchao hawa watu hawajui watafanya nini. Kwa hivyo Pastor, Mheshimiwa Padri Emmanuel, ombeeni Kenya hii. Sasa tukitoka hapa tuelekee Chwele. Isionekane Chwele ni mahala pa fujo kila wakati. Na spika wa bunge la Kenya anatoka hapo. Tumepiga safari ndefu sana ya Mheshimiwa Weta, Baba wa Roma. Sasa ikiwa huwezi kukubali viongozi wafike waongee na watu wa Chwele, na wewe ni national leader, hiyo ni sura gani ambayo unapeana kama kiongozi? Kwa hivyo tunatarajia leo tunaelekea Chwele. Tukitoka Chwele kama ndugu yangu Eugene ametangaza, tunaenda Naitiri, tutaelekea Kitale. Hii sio mara yangu ya kwanza kufika Ingo, na nyinyi asanteni kwa makaribisho ya ajabu. Jana watu waliona maajabu. Ruto na serikali ile ingine ilikuwa Kakamega. Kijana Salasya tunakuwa naye Sianda, na watu hawakubebwa na mabasi. Watu wanabebwa na mabasi, wanahongwa shilingi 1,000, 5,000 kila moja, wanaenda kusikiliza maajabu. Na hiyo kusema kweli, Father Emmanuel goes contrary to the leadership values that the Catholic Church has espoused. And therefore we want to continue to thank the leadership of the Catholic Church in Kenya. Wao wameonyesha msimamo, kila wananchi wakiumia, they come out and speak. And speak truth to power. Because we don't tell them who will. Kwa hivyo leo ni hiyo tu kwamba tumekuja, tumechanga changa sisi, mimi ni mtu wa cluster, mimi ni cluster ya one term, na chairman wetu kwa mpangilio wa kanisa hili ni ndugu Eugene Wamalwa, mtoto wa Ingo. Na vile vile tutaungana na wale wengine. Tulikuwa tumepeana mchango wetu huo ambao sio kawaida hata kutangaza, lakini kwaya, you've been wonderful. Wale watoto I see hata dance yao ni ya 21st century. Kuna watoto sita hapa. You can look at them, they are using artificial intelligence. Ukijaribu kudance kama wao, you can't. And I also see mwalimu yule mama in green. Kuna mama, the commander ile. I want to congratulate you because you are a wonderful coach. Kwa hivyo zote tutashirikiana, tuwaenzi hao watoto, tuwapatie shilingi 20,000, 20,000, ndio kila mtu apate. Asante. Tumeona hizi picha zenu, bado tuko kwa kanisa. Tuko kanisani hapa. Thank you, thank you. I think here mahali tulipo, au rather tunamuenzi Cardinal Maurice Otunga na sio Kalonzo na Matiang'i, lakini hata hivyo thank you so much kwa kuweka picha zetu pale. We thank you. And again, fellow leaders, tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Msije mkarudi nyuma because this is ukombozi time. Uchaguzi unaokuja sio uchaguzi wa kawaida, and I know that Bungoma County and all the counties of Trans Nzoia, Busia, which is the other one, Kakamega, Vihiga, wataibuka washindi wakubwa because wao wanajua wanatarajiwa, serikali iliyoko inatarajia kugawanya Wabaluhya ndio jamaa apate second term. Lakini Kenya yote imeongea vizuri na sisi hatuna shida, ni lazima tuokoe nchi, tukomboe Kenya hii. Tuombeeni sana, asanteni. Mungu awabariki. No, no. Wow. Kwaya. Kwaya mwalimu Jo tumalizane.
Asante. Nafikiri sasa tunaleta mnenaji wetu wa mwisho, na najua wengi mnashangaa hapa sana, marais wako hapa wengi sana. Rais mtarajiwa wa DCP, wa Wiper, wa DAP, wa Jubilee, wa PLP, wa DP, lakini sote tumesikizana vile Wamalwa na Kibaki na Ngilu na wengine walisikizana, tutakaa tusikizane, tutoe mtu mmoja. Mnakubali tufanye hivyo? Na vyama vyetu hivi vyote tutaunganisha, tutoe mtu mmoja na tuseme one time kwa yule jamaa. Sasa nataka nilete the second deputy president of the Republic of Kenya na the party leader wa DCP na presidential candidate Rigathi Gachagua.
Thank you.